Dianah and Bahati. Guy, si hatutaki pressure. Hatutaki pressure. If you dare give us pressure, kwanza pesa mnatoa wapi? Mnaruta ko pesa. If you dare give us pressure, I swear tunaandamana hadi hiyo Kamakis. Mtu nakuna mnaruta pesa. Mtatuambia kwenye mnatoa pesa.
Mimi nayo husema siwezi kuwa nafanya job tu, nafanyia dem job.
Kwa nini?
Ah, hujaona Bahati hiyo?
Oh, hiyo maji wago.
Songea songea, wase wasisikie.
Oh, hiyo maji wago nini hizo mazawadi zawadi?
Ati 45 million.
Ah.
Ah, wasanii wengi unajua humalizwa na mademu.
Ah, Bahati alimadwa kitambo.
Haya ameshamalizwa.
Sasa
Malizwa huyo haezi. Sasa.
anasikia huyu boy. Kuna sema ati alikupigia, eh?
Hiyo ni pesa ya usanii kweli? Hiyo ni pesa ya usanii. Kuna muziki hapo. Muziki moja kwa mwaka alafu na
Si ni mkao Mkamba.
Ni Maru Mkamba.
Ah.
Oh, amenyamaza na ujanja aambii wenzake.
Chukua ameingia pale Katelembo akachukua mavitu.
Oh, amepita nazo hizo.
Pita na mabawa pale we boys.
Alafu hiyo G-Wagon sijaona ikisonga. I think ni kitu imejengewa hapo.
Ah, mabati mabati ile ni mabati.
Kitu imejengewa hapo. I think mtu wa rangi amecheza fiti hapo.
Eh, unajua pale
Haijasonga ni mbao hizo.
si ulisema ni msee wa gypsum pale anaweza itengeneza.
Gypsum ameiunda fiti hapo.
Eh, ah, ile sio gari.
Eh,
Jamii husema kwa life.
eh, Eh.
Bora wewe na mtu wako mko happy. Hiyo ndio kitu inamata.
Ah, basi hiyo ndio.
Hebu ambieni Dianah na Bahati wache kutupatia pressure bana. Yaani hao watu wanatufanya sisi wanaume tunaonekana we are not working hard for our ladies. Mara nyumba. Iko sijui na apartment ngapi, sijui iko na nyumba ngapi. Mara wameenda dinner amepatiwa sijui pesa ngapi. Pesa zimefungwa na blada ziko hapo tu juu ya meza. Mara anamnunulia gari ya pink. Pink! Gari ya pink unataka kutembea nayo wapi lakini? Gari ya pink. Lakini Bahati jamani, unafanya sisi wanaume tuonekane sijui? We are not working hard bwana. Hey. Hey, jamani. Hey.
Yaani Dianah analia juu amebaiwa gift. Huh? Gift ya gari, msisahau hivyo, gift ya gari. Huyo wako hata maua hakuletei. Na unasema una date.
Wadau, nyinyi hamuoni venye kunaenda hivi? Bahati atakuja kugift Dianah the world. Atamgift hii dunia mzima. Tutaamka tu siku moja asubuhi tuambue Dianah ndiye ako na title deed ya hii dunia. Sasa sisi wengine tutaenda wapi? Ama watatu adoption, ni adoption, watatu adopt. Jue God, if I am a cow, take me back to the shed. Hey, lakini Bahati amejituma guys. Design yenye nimefuatilia hizo anniversary gifts, hata mtu anaweza dhani eti ni mimi nagiftiwa.
Yes, it's the Bahati's 8 years of love, 8 gifts to celebrate the 8 Valentines I've been together with my love. And gift number 1, guess what's gift number 1? It's a car, a beautiful car for my father-in-law because he is the best father-in-law. So guess what will be gift number 2, gift number 3, up to gift number 8. I'll be waiting to see your suggestions on the comment section. Mention one gift, one thing that should be a must as I gift Dianah as we celebrate 8 years of love. Yeah, this is it. The Bahati's 8 years of love. Gift number 1 for the best father-in-law. Look at it.
Umenibeba kama mtoto na mama, nimetimiza ndoto tazama, umenibeba kama mtoto na mama, nimetimiza ndoto zangu za zama baba Yawe, Yawe, mwamba wangu, wewe ni Mungu wangu.
Mtoto amekanyanga nyasi ya mtoto. Alafu sasa baada hapo utasikia nimepewa boxer. Utasikia gift zangu nimepewa gift 8 pia boxer, belt na socks.
Tulia. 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 Okay. Relax.
Babe,
Tulia bwana. Nataka nilie mbele ya wanaume.
It's tears of joy bana, ni joy. Haijakuwa jokes. Hata wewe unajua haijakuwa jokes.
It's not easy.
I want to say thank you from the bottom of my heart. For the first time, sina words. I don't have words to say how grateful I am to you.
Kwani hii ni bank gani ya Canada? Bado hujajua ni nini?
Okay, I think.
Okay, sawa, fungua sasa.
Eh?
Okay.
Ni nini today? Michelle?
I don't know.
Okay.
Can just nini? Just hey. Guys, this is 8-1.
Wow! Ay, baby. Oh. What? Judy, tuko na collection. Ah, tuko na collection, yeah.
Yes, that's 34 inch.
Oh my gosh.
Unasikia sasa bana, nimecheki Diana Marua akilia, lakini yeye sasa badala balloons zitoke kwa mapua, usikii saa balloons zinatoka kwa gari bana. Sasa yeye na mpoa wake usikii saa amemgift G-Wagon Brabus, lakini sasa story iko hapo. Story iko penye bana, nakwambia any upcoming couple content creators kama nyie hamuwatchingi akina Bahati bana, usikii saa nyinyi mnajikosea. Juu akina Bahati mazee wana set vile inafaa kusetiwa. Yaani una watch kitu ukijuanga ni kipindi, lakini bana kitu inakubamba. Usikii saa bana, huyu dem akienda kupatiwa gari bana, amelia karibu dakika 10. Wa! Lakini hata nikipatianga Diana Marua flowers, flowers kwa editor. Wa bana, akina Bahati mazee wakomboka. Upcoming creators, akina Mziza bana, big up mazee mzee. Ni God siku zombo mazee. Chukua hiyo route ya akina Bahati na wewe utawahi rudi ghetto tena. Sasa unasikia hiyo video ikianza, Bahati alikuwa anamgift, inaita 8 days of love, 8 days of gifting. Sasa leo ndio ilikuwa 25th. Na by leo ishakuwa clear that ile date 1 sasa yenye ni Sato itakuwa ni harusi yao mazee, ndio watakuwa wanapiga. Sasa kwa hiyo video usikii saa bana amemgift zawadi tatu, lakini hata kabla tufike hapo kitu nimeshangaa ni yaani hawa watu kwani wanatubebanga aje? Ati sasa Diana Marua amefunga macho. Ati chopa, okay, ni sawa, achana hiyo part ya kufunga macho juu hiyo nao ni mchezo. Sasa usikii zawadi ya kwanza alimpatia human hair. Mi hata mambo ya nywele sielewi, nasikia ati ni 34 inch. Sasa 34 inch kumbe ati ni vile inafika hadi huku hivi chini kwa haga, mara sijui imetolewa Canada ikaletwa na wasee fulani wa gani. Tena at the same time bado Sunday wakienda kwa hiyo event, usikii saa bana Kasee wanaenda wanatoka kejani wanaenda enda, alafu Kasee anamwambia ati gari imeharibika, so ni ile tujue rada kidogo kidogo mazee helicopter. Nakwambia hiyo nilicheki hiyo helicopter nikajua hapa hivi kidogo ni kupita zile trend za The Wa Jesus, but achani hiyo point ya The Wa Jesus sio important. Ndio sasa wakaenda wakafika kwa venue, but ile ngori mimi nimekuwa nayo na Bahati, wewe mzee bana, hiyo suti yako ilikuwa inakaa poa, lakini wewe mzee, okay, design iko poa, lakini color jameni, hata kama ilikuwa kumatch na mpoa wako, kuna kitu yenye mpoa wako alikuwa nayo hapa hivi ya white, sijui ni nini hiyo. Si ungetengeneza suti ya white ama hiyo kitu ilikuwanga hapa hivi ya dem yako ya black, ungeweka hivyo ya black alafu uchapilie saa suti yako ya black bana. Lakini suti ya pink mazee, mtu anakuangalia hivi. Je, bana we ni Kasee, Kasee ni Kasee tu mazee. But big up mazee, usikii saa kina Bahati mazee, mna set hizi trends mazee vile zinafaa kusetiwa. Na ma creators wengine mwende mlearn kwa kina Bahati vile kipindi inapigwa bana. Yaani nakwambia Diana Marua analia hivi mpaka anagaragara hivi mazee, mpaka anazunguka hivi chini bana. Lakini kitu mimi hushangaa ni hizi ma surprise tuseme, huyu dem anajuanga bana, mwache kutung'ora mazee. Ati let me go wake up. And then watch your stuff bana, hiyo stuff ni comedy. Big up Bahati.
Diana Bahati amepata zawadi yake ya nane. Zawadi ya nane. Na nyinyi mko zile za Kenya hakuna pesa, kumekauka, pesa ni shetani. Sikiza, out of the many that she has gotten is a Range Rover Vogue latest version.
A Mercedes Benz Brabus or whatever you may call it, G-Wagon ya 45M. Sijui kama nitaongea sasa hapa. An imported wig, sikiza, imported wig from Canada worth 400,000. Hmm? You heard me right. Imported wig from Canada that was bought at 400,000. Nisikie Mkikuyu hapo akisema ati hiyo ni kafuroti. Wewe. Halafu kulikuwa na gari ambayo baba yake alinunuliwa mpya. Sitaki kuitaja. We, baadhi ya zingine kulikuwa na ile ambayo wanaita Diana B Heights ama apartment. Na mtu anauliza, Kenya hakuna kazi. Kama hakuna kazi, we hama uende Amerika. Lakini kweli hii uimbaji music iko na pesa, eh? Kama uko na swali niulize.
I've been trying to understand the Bahatis, eh? Been trying to understand why Bahati has been doing right by Diana for a minute, and now I understand. I've just seen that video that amempatia ni headphones, I think, na something else. Sijaiwatch yote, but nikaona reaction ya Diana, and we've been seeing a reaction, and you guys have been mocking her and doing what and what, but that is what every man wants. Like when you do something the way it is welcomed. You know, Diana knows how to keep a healthy, a happy husband. Yes. When a husband does like a small thing, how you react as the wife will determine if he'll do more of that ama atapunguza. Wengine wenyu mtu anawafanyanga kitu tu na mko hapo mmeshtuka tu, mko tu hapo, hey, oh, okay, ni tu. There's a way Diana reacts. Mpaka unatamani ufanye tena. Unaona? Amepatiwa hapo kakitu. Oh my God! For me! And it shows you the way she appreciates it. Hata kama ni fake. Tumejua zingine zinakuanga ni kipindi ya as in venye ana react. Lakini iko sawa, you know the brain, there's a way the brain does not recognize fake from real. That's very true, by the way. Like, for example, right now, if you perceive that you are sad, whether it is real or it's not real, your brain will register as it's real. So even happiness, when it's not real, the brain inachukuanga ni kama ni real. So you, oh my God, for me, guy, babe. That one, but you're like, yeah. No, yeah, mama. Then he wants to do again and again and again. And now, that's not even the reason for this video. Okay, that is the outside part. Now I want you to think with me. Okay? Sasa kama anatoanga sauti kama hizo hapa. If you don't get about it, forget about it. Huyo ni dem anakupea motivation. Always when you're performing there, you think you're the best performer this side of the Sahara, man. Right now, niko sure Bahati anasemanga, ah. And then you know men, we like our ego stroked, you know. That is why mwanaume anakuulizanga, eh, you feel me? Umeicheki msee kaa mimi, have you felt? Sasa Bahati akiperform pale,